E bana, ni masaa machache yamebaki kwa ajili ya kwenda kushuhudia lile show ambalo linaweka historia kwa jiji la Mwanza, na kama unavyoona tuko tayari kwenye gari tunaelekea hotelini baada ya kutoka kufanya sound check na niko na dada yangu hapa Hafsa Kazinja.
Kazinja, umekosea.
Ah, jamani, unajua tena majina mengine Hafsa Kazinja, umeona eh?
Angalia usije ukajiuma. Majina mengine yanataka mpaka wewe umekula mlenda.
Eh bana.
Yanataka mpaka wewe umekula mlenda kidogo.
Eh bana, hongera sana kwanza, unaonekana vizuri.
Asante. Aha.
Unajua tena mnajitunza.
Eh.
Mimi nilichopenda bana, wakongwe wote wako, yani wako proper, yani sio kinyonge.
Eh. Tuna shida gani? Sio shida zetu.
Eti eh?
Tumeshafanya kazi vizuri na tupo tunaendelea na kazi nyingine pia. Maisha yanaendelea. Tulishafanya kazi, sasa tunawasikilizia wadogo zetu pia. Kwa nini tuchakae sasa?
Umeona eh? Sound check umelionaje kwanza?
Hatutaki kuchakae. Sound check nzuri kabisa. Yani niseme ni kila kitu kiko safi, stage safi, mic zinatoa vizuri, yani hata ukifanya unasikika. Kwa hiyo yani kiukweli
Watu wajiandae tu mapema.
watu wajiandae tu kwa ajili ya kupokea, yani ile inasikika sijui mpaka wapi, yani sijui mpaka wapi. Hata wewe unaimba una enjoy, unajua eh? Yani bonge la sound, yani yule ni fundi, wale waliofanya sound ni mafundi, maengineer kweli kweli.
Imagine. Imagine. Okay. Nilikusikia jana tulipokuwa kule tumeenda ku have fun.
Okay.
Ehe, simuona ukasema kwamba nyimbo yako hii ni true story. Mpenzi wangu mimi kweli nakupenda.
Unajua ndo maana wanitesa, sio siri hani wanipa pressure. Imba na wewe.
Pressure, pressure.
Ulikuwa umezaliwa?
Nilikuwa nimezaliwa lakini nyimbo unajua zinaishi eh?
Eh.
Lakini nazijua, nazisikia ni nzuri na ndio maana sasa hivi unaona watu wanazita, unajua zile.
Bado mnatamba nazo. Eh.
Sasa ulisema ilikuwa ni true story na kweli ilikuwa ni mume wako kakuzi. Ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo maana nisije nika
Kama ulivyosikia, sishasikia toka jana kama ulivyosikia.
Watu wataka kujua.
Ni nyimbo ambayo pia ina mafundisho kutokana na makosa niliyofanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo true story, ambapo unajua wanawake wengi tunakuwa tukipata tabu kidogo kwenye ndoa, hasa unapoolewa ukiwa bado mdogo, unakuwa haujui namna gani ya kumaintain ndoa yako. Kwa hiyo unajikuta hata kitu kidogo tu hivyo hivyo kijinga nini unaondoka tu. Unaachana tu na mume wako. Alafu ukitoka hapo ukienda nje sasa, nje nako sasa na walio nje wanatamani kuingia ndani. Umeelewa? Lakini sasa pia nikawa na tamani pia kwamba na wanaume nao tuwajue, tuwaige. Ndio maana unaona mpaka Banana pale akatamba kama anani crush crush hivi, anani crush crush hivi, ndio wanaume walivyo mambo yao. Yani hawapendagi yani kunyoosha, anakwambia sababu maneno maneno, sababu kwa kaka mle mle kaka yangu. Kwa hiyo moja kwa moja ikaleta raha kwamba ndivyo, yani tuliimba true story na wanaume wengi wako hivyo, na ndio maana nyimbo hiyo ikawa imependwa. Kwa hiyo ni maisha kabisa ya wanaume, na ndio maana baadaye, baada ya kuona hivyo sasa, yeye alishuka na mimi alivyoona nimepanic baada ya kunicrush kwamba bwana, nakupenda na kuheshimu lakini huna aibu. Hayo alivyoona sasa pale mambo yanabadilika, naye akaona kuliko naye auwashe moto kama zamani, na sasa bora aombe msamaha.
Bora
Kwa hiyo wanaume wengi wakifanya hivyo pia ndoa zitapona, lakini wote tukiwa juu inakuwa shida. Lakini ndio maana tunaomba huwa tunasema ndoa na ijengwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoa ikijengwa na Mwenyezi Mungu, Bwana atawaongoza hata kutatua matatizo yenu kwa namna ya akili. Kwa hiyo ile bwana ni unaona kabisa. Na wakati nafasi nyingine niliyoiona pale kuzungumzia kuenda kwenye suluhu pale naposema alani mapigo saidi komore. Wakati mwingine unaweza ukaenda kwa baba kwa mama ukaenda ukafanya suluhu, umeelewa? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo maisha yetu kabisa, hata wewe yanakuhusu, hata jenzi wa kesho na kesho kutwa yatamuhusu, kwa sababu ni mafundisho makubwa. Kila mtu anapitia pressure za mapenzi.
Kuna mtu labda hajakuelewa vizuri.
Lakini katika hizo
Wewe uliolewa ukiwa mdogo, unaona miaka mingapi?
nikiwa mdogo mimi nimeisha form 2.
Nimeacha form 2 tu nikaenda kuolewa, nimekuja kusoma mimi ukubwani, nimeshatoka kwenye ndoa.
Acha basi. Na mume wako naye alikuwa
Hii tunamshukuru hata marais wetu kwa hii QT iliyoanza hii. Mimi ndo nimekuja kuendelea nayo. Na labda Mungu alitaka nitoke kule nije nisome.
Acha basi. Umeona eh? Kwa hiyo uko ndo ulizaa naye watoto wangapi?
Yeah. Wawili.
Ah, ndo haujaongeza tena?
Nataka niongeze.
Ah, yani nasema na haujaongeza ni hao hao yani.
Naweza kuongeza lakini ukiniangalia
Bado unalipa. Hebu niambie, mume wako naye mlikuwa mnarika unahitaji wajibu.
Hapana. Sasa hivi nahitaji wajukuu. Sasa hivi wajukuu tu tuna
Mume wako naye ulisema mlikuwa mko age sawa.
ya tulikuwa tunapishana kidogo sana. Unajua mtu ukiwa na miaka labda 19 alafu mwenzio ana miaka 21 au 23 bado mdogo. Bado mdogo. Kwa hiyo bado mambo ya starehe yalikuwa bado sana. Lakini pia na mimi niseme tu kwamba ni hivyo. Kwa hiyo nikachukua cha kwangu, nikaona kinasumbua watu wengi, nikasema nikiweke katika nyimbo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Eh bana, ile ngoma ilikuwa ni true story bana.
Lakini kawaida sisi waimbaji wa zamani tulikuwa tuna nyimbo nyingi tunazoimba ni za maisha yetu, ambapo tukiangalia nyingi ni za ukweli na ni maisha kabisa ambayo ni ya watu. Lakini pia hata nyimbo yangu ile nyingine ya Mashallah bado na yenyewe ni true story. Mwezi ni mzuri lakini uko mbali, dhahabu ni nzuri lakini ndo ghali, binadamu ni wazuri, wengi hawana imani, lakini mpenzi wangu mashallah.
Allah.
So unaona hata wewe Gen Z unaijua.
Najua Unaona eh? Na sasa hivi amestop kuimba hivi, asiyejua sasa hivi unafanya nini?
Yaani unaenda nayo. Sasa hivi pia ni mwandishi, na fani nyingi.
No.
Ni MC, ni mwandishi, kwa maana ya kwamba ni mtangazaji. Kwa hiyo
Okay, media gani?
tulia.
Basi.